إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ndugu zangu katika iman, اليوم يوم عرفة. Subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik, subhanak ma shakarnaka haqqa shukrik. Ya Allah, hatujakudhukuru inavyopaswa kukudhukuru. Ya Allah, hatujakushukuru inavyopaswa kukushukuru. Ya Allah. عن طارق بن شهاب قال: قال رجل من اليهود لعمر: يا أمير المؤمنين، لو أن علينا نزلت هذه الآية: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فقال عمر: إني لأعلم أي يوم نزلت هذه الآية، نزلت يوم عرفة في يوم جمعة. Ya Allah, ni sudfa iliyoje ndugu zanguni, sudfa iliyoje ya kutakabaliwa dua katika nyakati na siku za kutakabaliwa dua. Kwanza ni da'watu saim, da'watu saim la turad. Yule anayekuwa katika siyam dua yake inatakabaliwa. Dua ya yaumu Arafa inatakabaliwa, na dua yaumul Jumua. Subhanak, yote haya yametangamana leo hii. Dua ya saim, dua ya yaumu Arafa na dua ya yaumul Jumua. Fa bismillah nabda, kwa jina la Allah tunaanza khutba yetu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho ni aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Tariq ibn Shihab قال: قال رجل من اليهود لعمر, mmoja katika Mayahudi alimwambia Umar, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, law anna alaina nazalat hadhihi alaya, aya hii yuwamtajia, aya yenyewe ni Suratul Maida aya 3, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina latakhadhna dhalika alyawma ida. Aya hii ingetuteremkia sisi Mayahudi, hiyo siku sisi tungeisherehekea, ingekuwa ni Idi kwetu, tungeitukuza siku hiyo. Faqala Umar radhiyallahu anhu, khalifati Rasulillah Al-Faruq, akamjibu faqal inni la a'lamu ayya yawmin nazalat hadhihi al-aya, amwambia mimi najua aya hii iliteremka lini. Nazalat yawma Arafa fi yawmi Jumaa, aya hii Iliteremka siku ya Arafa, siku ya Aljumaa. Ya Allah, watamuru al-ayyam wal-a'wam, yanapita masiku na miaka na sisi inatupata siku hiyo hiyo. Subhanak ya Allah. Yaumu Arafa, ummati Muhammad leo wameifunga yaumu Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kuhusu saumu ya yaumu Arafa, anasema saumu ya yaumu Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na baada yake. Akhi alkarim, unafunga masaa ya takriban 12 13 mwaka mzima uliopita. Allah as-sittir, mwingi wa kustiri. Allah hamfedheheshi mja. Umefanya madhambi kwa usiri na udhahiri. Ya Allah, unafunga siku moja? La, hufungi siku moja, unafunga masaa ya siku moja. Siku moja ina masaa 24. Unafutiwa madhambi ya miaka miwili. Allah ni Al-Ghafur, mwingi wa maghfira. Allah ni Al-Wadud, mwingi wa mapenzi. Allah, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Siyamu yaumu Arafa, ummati Muhammad unafutiwa wanawekwa mbali na moto. An Ibn al-Musayyib qal qalat Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Man Aisha? Hubbi Rasulillah. Aisha sio tu ni mke wa Rasulullah, ni mpenzi wa Rasulullah. Asema kuwa Mtume, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu azza wa jalla fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, wa innahu layadnu thumma yubahi bihim al-malaika fayaqul ma arada haula ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku Allah anayewaacha huru waja na moto kama siku ya Arafa. Allahumma ij'alna minhum. Na huwa karibu nao. Wa innahu la yadnu, anakuwa karibu nao. Huna alqarib laysa qaribu almasafa, si ukaribu wa distance wa masafa, anakuwa karibu na sisi na rahma zake na fadhila zake Allah jalla jalaluhu. Kisha anajigamba kwao malaika na husema ma arada haula, wanataka nini hawa? Wa huwa alalimu alkhabir, wa huwa alalimu alkhabir. Anauliza tu, anasema ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu, hakika mimi nimewaghufiria. Ja'alana Allahu minna, ja'alana Allahu minhum ya rabbal alamin. Yawm Arafa khairu dua dua yawm Arafa, bora ya dua, dua tukufu kabisa ni yawm Arafa. Dua Katika siku zinazotakabaliwa ni yaumul Jumaa. Dua zinatakabaliwa yaumul Jumaa, yaumu Arafa, na dua ya saim. Wayunadi akhi karim, uliwahi kabla ya siku chache ukafikiria ule utukufu ambao Allah amekujalia wewe mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume asema khairu dua dua yaumu Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume asema bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa, na bora niliyoyasema mimi na mitume kabla yangu. Leo hii kathirisha kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kathirisha ndugu yangu, al-yawm yawmu dua. Utakapomaliza swala usinifahamu makosa, kwa sababu nitakalolisema pengine baadhi ya watu watalifanya ni kubwa. Leo kuanzia asri mpaka maghrib si wakati wa kusoma Qur'an. Leo kuanzia asri mpaka maghrib ni wakati wa dua. Mlilie Allah, mlilie Allah, zungumza na Allah. Baada ya kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, zungumza na Allah. Usikae nyumbani alhabib, na ikiwa utakaa nyumbani kaa kando, mwate ahli yako, kaa akae naye watoto wako. Al-yawm yawmu dua, muombe dua kwa lugha ya Kiarabu, muombe dua kwa lugha yako. Wewe umeumbwa lugha yako ni ya Kiswahili, zungumza naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa shay'un akramu ala Allah ta'ala min ad-du'a, hakuna kitu kitukufu mbele ya Allah ta'ala kama dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah.